Na ratiba ya Mheshimiwa Rais kwa mkoa wa Dar es Salaam ni kwamba kesho tarehe 22 atashiriki katika kilele cha wiki ya maji, shughuli ambazo zitafanyika katika ukumbi pale Mlimani City mida ya asubuhi kuanzia saa 3. Lakini siku inayofuata tarehe 23 Mheshimiwa Rais ataendelea kufanya ziara katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na atajumuika na wana Dar es Salaam katika wilaya ya Kinondoni katika uzinduzi wa mradi wa nyumba Magomeni Kota pale Magomeni, nyumba ambazo zimeratibiwa na kujengwa na serikali kupitia TBA. Lakini siku ya tarehe 24 Mheshimiwa Rais atazindua rasmi daraja la Tanzanite, Selander Bridge, ndio hilo Tanzanite. Tumeanza kulitumia, tulikuwa tuna testi mitambo, kwa hiyo rasmi sasa tarehe 24 Mheshimiwa Rais atalizindua daraja hilo. Miradi hii yote mikubwa miwili ni miradi ambayo imegharimu fedha nyingi, na yeye Mheshimiwa Rais wakati tukiadhimisha siku 365 za uongozi wake amekuwa ni kiongozi muhimu sana katika kuidhinisha fedha na kutoa maelekezo ya miradi hiyo kukamilika.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, pamoja na kuwa mgeni rasmi, anatarajiwa kushiriki katika matukio yafuatayo. Kwanza, atazindua mradi wa maji wa Mlandizi Chalinze Mboga wenye thamani ya shilingi takriban bilioni 19 fedha za Tanzania, na mradi huu umekusudia kunufaisha watu takriban 120,000. Uzinduzi utafanyika katika kata ya Msoga, mkoa wa Pwani, na mradi huu unahudumia maeneo ya mji wa Chalinze na vitongoji vya kata ya Msoga, viwanda vya Twyford, Sayona, kituo cha treni cha mwendokasi cha Kwala, eneo la Mizani la Vigwaza, pamoja na maeneo maalum yaliyotengwa kwa ajili ya ujenzi wa viwanda. Uzinduzi wa mradi wa maji wa Mlandizi Chalinze Mboga utaanza saa 2 kamili asubuhi na wananchi wote wanakaribishwa kuja katika tukio hilo muhimu kwa wananchi wa maeneo haya ya Chalinze ambapo wataingia bila kiingilio. Aidha, katika eneo la Mlimani City ambapo maadhimisho ya siku ya maji duniani yatafanyika kuanzia saa 6 mchana, kutakuwa na maonesho ya bidhaa na huduma tofauti tofauti zinazohusiana na huduma ya maji kutoka kwa taasisi za serikali, taasisi binafsi, makampuni na viwanda mbalimbali vya hapa nchini. Maadhimisho yanatarajiwa kuhudhuriwa na washiriki zaidi ya 2500 wakiwemo viongozi mbalimbali wa serikali, mabalozi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wadau wa maendeleo, taasisi za serikali na sekta binafsi.